Sifa aliyopewa Baba Levo ya kwanza kabisa, ujasiri, kutokuwa muoga na kuhakikisha kila kitu nakifanya kwa 100% bila uoga, bila wasiwasi wowote. Sikia, ipo michongo mingi sana ambayo Watanzania wanaifanya hapa Marekani na wanapata riziki, michongo halali kabisa, kazi halali kabisa ambazo wanazifanya Watanzania wenzetu hapa Marekani. Nataka nikwambie wewe Mtanzania, wewe kijana mwenzangu ambaye uko Tanzania, unataka kujua siri tatu za namna ya kuweza kuishi kwa raha mustarehe hapa Marekani. Cha kwanza, lazima uwe na vibali vya kufanya kazi. Lazima uwe na vibali vya kufanya kazi hapa Marekani. Wanasema work permit, au sio bwana? Lazima uwe na social, na hiyo social ukiwa nayo, hiyo social ni kama tunasema NIDA kule kwetu, tunasema NIDA yetu. Lazima uwe na social. Lakini cha tatu, uwe na green card. Lazima uwe na green card. Sasa zipo sababu ambazo zimepelekea kwa namna moja au nyingine zinachangia sana tukienda kuomba visa tunakosa ubalozi wa Marekani. Tunakosa moja, fomu zetu tunazozijaza kwa ajili ya kuombea visa. Wewe ambaye ni muhusika unajaza hiyo fomu, unakuwa vitu vingine uvikumbuke ambavyo viko ndani ya fomu. Aidha labda kwa sababu lugha hatujui wengine, inabidi uwe na mtu akusaidie namna ya kufeed vitu. Sasa you need to, lazima uparticipate ili ukifika pale ukiulizwa kitu ambacho kiko ndani ya fomu uweze kukijibu. Sasa unaulizwa swali ambalo liko kwenye fomu ambayo umeijaza mwenyewe, na unafika ubalozini unaulizwa hilo swali unashindwa kujibu. Lakini pili, tunaponzwa pia na baadhi ya ndugu zetu ambao walipata nafasi ya kutoka nyumbani na kuja hapa Marekani. Walipokuja wakachoropokea umuhumu bila kurudi. Kwa sasa lazima kivyovyote vile lazima serikali ya Marekani ione ukiwaleta Watanzania hawarudi. Umeelewa? Kwa hiyo lazima maswali yawe magumu. Kwa hiyo ukija hapa Marekani hakikisha unarudi nyumbani, kwa sababu unao uwezo wa kufanya kazi hata ukiwa Mtanzania. Cha msingi uwe na green card. Green card ni tuseme ni nini? Ni kibali cha makazi, yani kama kibali cha makazi ya kudumu. Yani wewe kuonesha kama wewe ni mkazi wa hapa Marekani. Unawezaje kupata green card? Niko hapa niko na jembe langu hapa, nataka nikwambie tu ukweli. Unawezaje kupata green card? Takupa njia tatu ninazozijua mimi. Inawezekana kuna njia zingine, lakini hizi ndio njia ninazozijua mimi. Njia ya kwanza ili uweze kupata green card ni kwa kucheza lotari ambayo sasa hivi imetangazwa, na huu ndo mwezi ambao Watanzania mmebidi mcheze. Mtu anayekudanganya kama Wamarekani hawataki tuje Marekani ni muongo. Wamarekani wanataka watu waje Marekani, na ndio maana wana lotari ambayo inaleta watu karibia 50,000, inawaleta kutoka kote duniani, inawaleta hapa, wanakuweza kuishi. Kwa hiyo wao wanataka watu waje, lakini wanataka watu wanaokuja wawe watu sahihi hapa Marekani. Kwa hiyo ndo njia ya kwanza kupata green card. Njia ya pili nayojua ya kupata green card ni kwa kuwa mwekezaji. Unaweza ukaja hapa Marekani ukasema nataka kuwekeza kuanzia dola milioni 1. Moja kwa moja wa Marekani wanakupa green card kwa ajili ya kuweza kuishi hapa, kwa sababu ni mwekezaji, mtu ambaye unataka kuja kuwekeza Marekani. Lakini ya tatu, njia ambayo watu wengi wanaitumia ni kwa kuwa kufunga ndoa na Marekani au kuoa au kuolewa. Hiyo nayo ndo ngumu. Hiyo ndo ngumu, lazima uoe Marekani. Wamarekani wenzao, serikali ya Marekani italilinda hilo penzi lenu kutotengana, kwa sababu lazima uishi hapo. Utaoa mke, wewe unaishi Tanzania, wewe yuko hapo, utapata green card, na hapo unaweza kuendelea kuwa Mtanzania, lakini una green card na unafanya kazi Marekani, unaweza kwenda na kurudi. Mkija Marekani sio lazima ubobe ujump humu humu ndani, hapana. Unao uwezo kwenda Tanzania na kurudi. Na njia nyingine nakupa hii ya mdodoso ya kupata green card, hii nakupa kama chombeza, ni kwa kujaza kitu kinaitwa inaitwa asylum. Ubaya wa hii visa ni kitu kimoja, ni kwamba ukijaza kwamba mimi Tanzania siwezi kurudi, naogopa kwamba nikirudi nitatekwa, nikirudi nitapigwa, nikirudi nitanyanyaswa, nikirudi nitafanyaje. Wamarekani wakishakubali kama kweli kesi yako ina msingi, Sasa hautaweza kurudi tena Tanzania, hautaweza kwa sababu ushasema Tanzania unaogopa, wao wakakupa visa ukae hapa ili kulinda uhai wako. Unajua Marekani ni nchi huru. Sasa huwezi kurudi tena kule kule Tanzania tena ambako ulisema unaogopa, hiyo visa yako itakuwa cancelled, itakufa. Na ndio maana umeona baadhi ya Watanzania wengi hawawezi kurudi Tanzania. Watanzania tupendane pia hapa Marekani. Naona Watanzania, Mtanzania na Mtanzania hatuna love. Kama watu tumetoka mbali, tunaona wa Nigeria wanapendana, wanajazana, wanavutana, wanaitana, wanakuja hapa. Wakenya wanakuja, watu kutoka Ghana wanakuja, lakini sisi love, lazima tuwe na love. Usitake kujifanya eti wewe ndio uko Marekani ili uwatambie tu wenzako kwamba mimi niko Marekani elelelele. Hapana, hapana. Tuwavute Watanzania wenzetu huku, kazi zipo za kumwaga. Kazi zipo za kumwaga Marekani. Wewe unaweza ukamcheka mtu ambaye anafanya kazi ya kusaidia wazee hapa Marekani, lakini huyu mtu anafanya kazi ya kusaidia wazee, wapo ambao wanalipwa mpaka kwa siku dola 250. Dola 250 ni sawasawa karibia na 700,000 kasoro kidogo. Mtu analipwa 700,000 kwa siku. Kwa siku 10 atalipwa milioni 7. Milioni 7 kwa wiki. Kwa wiki moja na siku 3. Ni mshahara wa mtu gani hapo? So watu wa tra. Si watu wa tra. Umeona hiyo? Lakini watu unaweza kusema yuko kule anaosha wazee. Hapana. Watu wanafanya kazi. Hii ni kazi ambayo iko imepewa nafasi kwa sababu Wamarekani utaratibu wao jinsi ulivyo, mzazi wake akiona amezeeka sana, ana uwezo wa kumweka pembeni akamtengenezea makampuni yakawa yanamhudumia yeye, akawa anakuja labda Jumamosi na Jumapili kumsalimia mzee wake au mama yake au bibi yake, maisha mengine yanaendelea. Sasa wewe kazi yako itakuwa ni kushinda na yule bibi kuhakikisha hapati shida baadhi ya vitu, labda kutoka nje au labda anataka kwenda washroom na vitu kama hivyo. So uko pale unafanya kazi, unaweza kulipa dola 200, dola 200 karibia 500,000 na kitu kwa siku. Kwa ukifanya kazi kwa mwezi unaweza kujikuta unalipa mpaka milioni 15 za Kitanzania. So tuvutane, tuvutane, tupendane, tuache chuki watu wa diaspora hasa hapa Marekani. Tuache chuki, tupendane, tuvutane, tusaidiane. Usitake kuonekana wewe ndio uko Marekani, mwingine hawezi kuja. Hayo sio maendeleo. Watu, kila mtu hapa ana nafasi ya kufanya kazi na kupata hela. Acha watu waje kutoka nchini Tanzania. Njoo fanya kazi. Ukija hapa sio lazima uzamie kwenye nchi ya watu. Njoo fanya kazi and then baada ya hapo rudi nyumbani ukaendelea na shughuli zingine. Naitwa Baba P, nitaendelea kutoa somo hili kupitia 7 Media every day every night. Haya, twende sasa kwenye uhalisia. Marekani, matangazo ya waganga wa kienyeji hapo. Kama uamini njoo. Huyu ni mganga wa kienyeji huyu. Tumeshazoea. Huyu na namba ya simu kaweka hapo. Ni mganga wa kienyeji. Yapo yale matangazo, mganga nguvu za kiume zinapatikana hapa. Yapo hayo matangazo hapa Marekani. Huyu hapo mjomba huyu. Piga namba hiyo, mganga wa kienyeji aweze kukusaidia kama una matatizo ya kienyeji. Ebane, naitwa Baba P. Lakini kingine ambacho nimekiona Marekani, naenda kunyoa ndevu. Nimeambiwa ndevu na kichwa kunyoa itakuwa dola 75, dola